Kwanza niseme nafurahi rafiki yangu hapa ameenda kwenye siasa zaidi kuliko katika utekelezaji zaidi. Niseme kwamba hili swala la mazingira ni serious, ni tatizo kubwa kwa nchi yetu na wala hatupaswi kulichukulia kirahisi rahisi. Ukiwa na sura nzuri alafu software yako haifanyi kazi, unasababisha mwili wako uteseke. Ukiwa na nchi nzuri kama Tanzania alafu thinking ya Watanzania au ya viongozi haifanyi kazi, unapoteza resources za nchi yako na unakuwa katika shida, si kwa sababu resources hazipo, ni kwa sababu ya thinking. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, kabla sijaenda kwenye swali lako, kama taifa kwa ujumla wetu tunatakiwa tubadili thinking yetu. Change what you see by changing how you see. Mbunge hapa amezungumza vizuri sana kuhusiana na tatizo la uongozi, na lazima tukubaliane wote hili ni tatizo, na tatizo hili liko kwenye vyama vya siasa, liko serikalini, liko misikitini, liko kanisani, liko kwenye familia. Tukitaka tulete mabadiliko katika nchi, lazima tudili na viongozi. Kuna mwalimu mzuri sana anaitwa Maxwell, anasema kila kitu kinasimama au kuanguka kutegemeana na uongozi. You have a weak father, you have a weak family. You have a weak family, una mtaa dhaifu. Ukiwa na mtaa dhaifu, una kijiji dhaifu, una kata dhaifu, hatimaye una taifa dhaifu. Kwa hiyo thinking tusipoibadilisha, tutakuwa tunarudi kwenye cycle ile ile na hatujifunzi. Ukiangalia presentation nyingi walizozileta hapa, unaona kwamba mkoloni pamoja na kwamba alikuwa anatutesa, alikipanga kila kitu mahali pake, aliplani vitu vingi. Zamani wakati tunakuwa kulikuwa na malambo ya maji, walikuwa wanakinga hii mvua wanaitunza, kwa sababu kulikuwa na thinking, walikuwa na plan. Walioenda Ujerumani, kuna Berlin Park iko katikati ya Berlin City, ni ya mwaka 1800 ngapi kule katikati ya mji, walikuwa wameplani kila kitu. Tulipokuja sisi tukaingiza siasa katika kila jambo, na kwa bahati mbaya sisi wanasiasa, mimi nisingependa kabisa mkutano huu uwe ni mkutano wa kutaka political mileages, uwe ni mkutano wa kutatua tatizo la wananchi tulionalo, na hili tatizo tutalitatua kama hatutaingiza politics. Nimezungumza asubuhi kwamba the goal is more important than the role. Tuna viongozi wengi huku ambao wako so obsessed na position, title, lakini they are not hawaoni picha pana ya kwamba kama taifa tunalipeleka wapi. Matokeo yake hawa viongozi wanawaza title hata kama hana capacity, hana competence, amekalia ofisi. Ndio maana haya mambo yanatokea, kwa sababu hawana uwezo walio wengi, na haya mambo yanaendekezwa na politics, ambayo ndugu yangu aliuliza swali la kwamba we think about the next election badala ya next generation. Na ndio maana wengi wanaofikiri next election badala ya next generation, wakitoka kwenye position wanakuwa nobody, kwa sababu wanakuwa hawana influence kwenye society, kwa sababu hawana position. Na leaders wanakuwa na influence hata kama wako kwenye position. Sasa nikirudi kwenye swali lako, sisi kama Chadema swala la mazingira tunalichukulia kwa uzito mkubwa sana, na tukiwa hata bungeni, nikiwa waziri kivuli, tumeichallenge sana serikali kuhusiana kwamba inatakiwa kurevisit hata policy ya mazingira, lakini dokumenti nyingi ziko on place ambazo huwezi kuzilaumu sana za serikali zilizopo, serikali iliyoko madarakani huwezi kuzilaumu sana, lakini ni implementation ambayo kuna tatizo kubwa la uongozi, namna ya kuexecute mambo mengine ambayo ni rahisi tu kuexecute na yafanye kazi. Wanasiasa wengi wameingia kwa kutaka kura rahisi. Nilizani masuala haya ya mazingira, kama mkiweza waandishi wa habari, kwa kitu kizuri mkifanya hiki, haya masuala ni non-partisan, pamoja na differences za ideology, political ideology yalitakiwa yasihusishe kabisa. Yaani hapa hata hizi nguo za kijani zitakiwa zisiwepo. Tuzungumze mazingira, kwa sababu haya mazingira yatatuua sisi sote. Hatutakiwi kulifanyia siasa jambo hili. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba swala la mazingira Ni swala ambalo sisi Chadema tunaanza katika ngazi ya chini kabisa. Ndio maana nimesema kuanzia tunaanza kufundisha kutoka level ya chini. Ukiwa na baba mwenye nguvu na baba mwenye nguvu na huyu na wewe ni baba mwenye nguvu na huyu mwenye nguvu, maana yake kwenye mtaa pale mtachagua mwenyekiti mwenye nguvu, mwenye sound mind. Hamtapata mwenyekiti hoyai. Sasa mkiwa na baba huyu mwenye mzuri na huyu baba mzuri, mama, naposema baba si mgegui mama, na maana parenting. Huyu na huyu, maana yake kwenye mtaa, kwenye kijiji mtapata kiongozi mzuri ambaye ana sound mind, ambaye anaangalia mambo ya msingi. Kuna mambo ya msingi ambayo hataki tugombane kabisa, kwa mfano swala la mazingira. Na ndio maana wengi mnajua nilipokuja swala la Ngorongoro au Royal Tour, pamoja na kwamba mimi ni Chadema, nilisimama na rais kwa sababu yalikuwa ni mambo ya msingi, yale hatuwezi kupigana nayo. Nililaumiwa na wenzangu wote, nikasema kwenye swala la mazingira hamwezi kunibadilisha kwa sababu I've been in Ngorongoro, nimeona jinsi ambavyo wengi wanapigania rais alete watalii wengi nchini na akafanya. Kwa hiyo hilo nilisimama nalo. Sasa kuna mambo kama hili, ninawasihi tusiingize politics kwenye hili swala, tushikamane wote bila kujali vyama vyetu vya siasa.
Naam, nikushukuru sana Mchungaji Peter Msigwa. Hili jambo la mazingira halina siasa, tunahitaji kusimama kwa umoja wetu kama taifa ili tuweze kusonga mbele. Naam, Bwana Petro.
Lile la pili ulisema la
Naam, la pili ambalo alikuwa anajibu hili kwamba ifike mahala wanasiasa tuache kutetea kura zaidi, bali tuangalie maslahi ya taifa mbele. Maana nimetolea mfano katika maeneo yote yanayozunguka hifadhi na vyanzo vya maji, pale ambapo serikali inataka kuchukua hatua kwa maana ya kuhamisha, wabunge na madiwani wa maeneo husika hawaangalii madhara yanayosababishwa na wananchi, wanachojali ni kura.
yes, hilo niseme kwa kifupi ndugu yangu nayeongea hapa. Ndio hiyo nimesema wanasiasa wengi, kwa sababu kuwa mwanasiasa sio kiongozi, ila kuna viongozi ambao tumeingia kwenye siasa tu. Kwa sababu wewe ni mbunge au waziri sio lazima uwe kiongozi. Sasa wengi walioingia kwenye siasa sio viongozi, matokeo yake hawaoni maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo yuko tayari kwamba maslahi yake binafsi afanikiwe huku akiumiza maslahi na vizazi vijavyo. Kwa mimi nadhani wananchi, is a wake up call kutofautisha kati ya kiongozi na mwanasiasa. Kwa bahati mbaya politicians wengi sio leaders, na hili taifa linahitaji leaders, tunahitaji viongozi. Ukipata kiongozi ambaye ameingia kwenye siasa, mnapata raha, mnapata matumaini. Lakini ukipata mwanasiasa peke yake analeta madhara, kwa sababu anachotaka yeye ni votes, na votes anazipata kwa gharama yoyote. Anaweza akavuna kama tulivyotajwa hao, kama ni kweli. Maana yake yuko tayari kupata mali nyingi at the expense of poor people. Kwa hiyo mimi nadhani niseme tu kwamba ni wajibu wa kutoa elimu kwa uraia, ya uraia kwa watu waweze kutofautisha viongozi na politician. Lakini ukiwa kiongozi alafu politician unafanya vitu vizuri sana, na hata kama ukiondoka kwenye title bado unaweza ukainfluence jamii ikakusikiliza, kwa sababu leadership is not about position, title or status. It's more than that. Pamoja na kwamba ukiwa na hivyo vitu vinakusaidia kufanya kazi vizuri.